Miaka inaisha wakati AFDC batu wakuisha humu tena, mnapenda mtanyonya tena mwa baba bazima na mandevu na viparo tuko nayo, mnapenda tena tunyonye? Ah, munaye mikono sasa, tutanyonya mara pili hapa. Munataka kunyonya mara pili? Sécurité haiko kwa mwanamke, sécurité iko kwa mwanaume, sécurité ni ya watu yote. Tusaidiane sécurité. Mwache jua njala ya mkichwe, mwende mwingize adui. Mwachane na ile, mwachane na ile mambo. Kuna watu watania sema Makanaki alikatana centre, mimi niko jeshi, niko bien formé. Dawa ya moto ni moto. Mimi siwezi katala centre, mwanajeshi ni centre, tunakubaliana. Lakini fale tupige kwanza adui, ndio tuingie sasa mcentre. Tuko pamoja? Na si colonel hapa, na si Tshisekedi, na si chef d'état major wa Congo, FARDC RAD. Na wasi sana mimi Makanaki. Kama mtanisikia na mnanielewa, tupige kwanza adui, ndio tuone mambo ya centre. Mimi siko kondora kubeba hovyo, tupige kwanza adui. No, sawa na wasi sana, kesho tukutanane tena hapa. Tutie nani mwenye charge na kuandika. Colonel atakuwa charge. Watu wene tunatia kukazi ya kuandika kama tuko puru na kazi. Kama tuko puru na kazi. Papa, chakula iko kutana mwako. Mimi saizi Makanaki ingikuwa nilifuata vya chakula singiishi pale, niko defenseur. Na kama unatia franga mbele batakulunguzia mnyumba. Na ndio maana mko mnaiba mambuzi za watu juu ya njala. Wishakaona mtu anapigana bila kula. Wishakaona chakula na kufuata bila kutumika. Mulisikiaka pale Kitundu watu walikufa na njala. Mwishaka logota watu ngapi humu na njala na bena bana makazi. Kwanza humu nakutana watu liko pia. Hapa mtu tu mweneko na machafu ya kuvimba ni hao watu ya mawanzo kitu. Bale wote bale ki wote bachana bakuwe wote baandikishe inga moya tu machafu tarudia bien. Tutawapatia wewe utamaliza hata tartine tatu wewe unasema njala. Na wewe ndio tutatia S4. Ule alisema akuye kesho. Aseme ni nani jina yake nani? Tutamutia kuwa S4 ya depo chakula. Tutamutia awe S4 wa chakula, ndio atakuwa anachunga depo. Ndio wajue kama chakula iko. Tunaomba tu rais wetu Tshisekedi na chef d'état major wa Kongo alete vyombo ya kazi hapa tupige adui. Lakini kama vyombo hatupati vyombo, ndabakamata mwingine faso. Kama tuko bakongole tushajitosha, tunakuwa mbolea ya nchi yetu, tuko pamoja. Sawa, mjongee hapa nani Magufuli kwa kuchanga michango ya kutuka baba. Kwa hapo tuko na batu lele batashimamia kuandika ule mwene abato kamata kwa nguvu. Kama uko na susi ya nchi yako utakuya. Mimi Makanaki hautanipandisha ndege niende kwa tena. Ndoto ya Farao ile. Sitatoka niende Nord Kivu kunguvu, hapana. Nord Kivu ni nchi yangu, Equateur ni nchi yangu. Ndapiga adui, tuna progresse. Tuingie hadi kote adui huko, si ni nchi yetu. Na si na wenzetu Nord Kivu, kama wanajua ni wanaume, baanze vita adui atoke kwenye adui haiko. Nord Kivu tuko huko kule Goma, adui iko ndani na sisi tuko ndani, sio vile?
Sasa kama tuko pamoja na wenzetu wa Janvier, wa Jezi, wa nani, wapige adui Nord Kivu, lakini kama nabo bapiga adui tutabakamata kama nabo wanakuwa naongea na adui, sio vile bachangamuke kule na sitachangamuka hapa. Hatutasema vitu yote. Kuko kakitu, kuko kafunza kana tukwaza sana hapa, mimi akana 2 minutes kunani. Mnaelewa vile? Lakini sasa Rais Tshisekedi akuwa tayari kwa kusaidia vitu, tutoshe ile funza. Tutoshe na ile shida, tuone kama ile funza hiyo haitawaza mubaya kuitoa sasa. Tuko pamoja? Sawa, hapa ndio viko charge na kuandika maliste ya wazalendo. Hapa kuko Magufuli, hapa kuko Magufuli, na hapa kuko Chui, na hapa kuko John. Hapa ndio viko charge kesho hapa. Ule yeyote anajua ni mzalendo. Hakuna probleme, biko hapa. Na kama tunaitana tena, tunakuwa tayari kwa kuwa pamoja kufanya kazi. Mwenesi kupigania nchi akwaki na waza lufu. Hapa leo tuko tunashika biko na kufanya masasi. Niko na miaka ngapi? Mimi nakomalia mrisasi. Balileta maiti hapa. Simi kada ndaru huyu niko hapa. Kulikuwa tu mnanisikia, mimi huyu niko hapa. Sawa, merci. Ndio watu wanasimamia kuandika. Wajua la kesho asubuhi na saa 2 ya asubuhi bale biko na courage ya kazi bafike hapa bajiandikishe. Hakuna shida, hata leo hakuna shida. Hakuna shida. Courage, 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 courage. Na wewe tunazungumza kidogo. Kuko papa anataka kwenda ulize ile kipara pale.
Okay, mheshimiwa, tunashukuru sana, tunashukuru. Ila ulisahau kuambia vijana hivi. Mambo sio ya kesho. Hapa hapa tunaanza andika. Na tulitarajia kwamba bureau sisi ila fali ikuwe na chungu ya bui hapa na pakuwe wembe hapa. Kwa sababu tusikilizane, tusikilizane. Tusikilizane. Ni lazima wembe ikuwe hapa. Bureau sisi hapa. Ni lazima bureau ikuwe hapa na bui ikuwe hapa. Parce adui tulishakuwa naye hapa. Mnajua adui alishakuwa hapa Uvira. Na ni lazima tupende population tuisécuriser. Bombe zitadema fasi yote. Bale wa zamani waharibifu. Ni waharibifu wanatumaka tu mabombe n'importe où zinadema. Ni lazima watu kwanza tuwasécuriser, raia yetu ipate bui na ipate chanjo. Na wale wanapenda watalipa kijeshi kwa muda huu wakuje waandikiwe hapa, tujue effectif ni ngapi, kwa sababu sur base ile effectif ndio itaenda Kinshasa na wanajua tutapata dotation sur base ya ile effectif. Yule yuko tayari kusema kwa nje apite hapa. Yule yuko tayari kusema aandikwe na chanjo, afunze kijeshi kwa kukomboa nchi, afikirie hapa andikiwe, asiende mbali. Asante.
Ndio, pole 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 tunaendelea kupunguza. Na bonobata bakiwa wanajiandikisha ale mnaekala pale mnaandikiwa. Tunafuatana. Nani ya kwanza anawaambia mtoshe boga na msichunge adui manyumba zenu juu ya saki ya bunga. Msichunge adui. Kurasa koko. Panda panda panda. Kurasa kurasa. Mzee wa pale ametupresente.
Sawa sawa sawa.
Wewe peke panda.
Sawa, tuelewane basi. Sawa mzee, karibu karibu.
Kuraza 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 kuraza.
Unataka kufunga mzee?
Tuikamate vizuri kwa, tuikamate vile lakini bandu bako wanajionyesha pale liko wewe.
Sawa, mzee anasema tunanyanyasiwa sana miaka mingi. Hali ya kwenda wote mese wote tufie nini? Mzee anajitoa hivi. Yeye kadadari. Courage baba, courage. Courage, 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 courage. Lakini attention, attention kwa wale wenye na ficha adui. Tukamatane makosa. Kwa pamoja. Ule mwana na kufika adui. Kesho tusikamatane makosa. Sawa, merci. Ele. Ale. Pole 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 pole. Pole pole, mnajua sasa charge ule mumele pole. Mwote pole pole bwana. Ale. Monsieur. Umutaporize pole pole. Sio wote tukishakuwa dringi ni vile tu. Hiyo inakuwa esprit nayo mkichwe. Haiko tena pamoja na sisi. Kumbe sababu msere pole pole. Ndio sasa iko hivi.
Sawa.
Ndio. Sasa gazeti tukonfirme tufunge tena kwa bandu bapite ku okay. Sawa, merci. Sasa message ingine yenye iko yeye kiongozi atabaambia nayo. Kitu ya kwanza ipo kwanza kuwa na courage. Courage mbele. Ukifuata mpaka hivi ndio nipiganie hivi, utakimbia hivi. Neno ya mbele jitoe kwanza, jitoe kwanza na roho moja kwanza. Lakini hapana kusema niingie juu ya mbuzi za watu, utakufa. Kama unaingia hapo na kuandika na kwa kuna kuku ya watu, bale wenzako ndio watakuchinja pale. Tunapatana? Tuingie na roho moja. Vile vibandi vyote vikuu hapo. Ule boroko na kasilaha kakwenda na fitika, kakwenda na ingiliana, akalete hapa. Mtu mlindini na kuingilia watu unaiba mafranga mfranga hivi kwa nafasi makala wende beba wewe garso mzima. Hamuna haya. Mkuya mara bara unataka vibandi yenu hapo. Ile buziani ya barabara, ile buziani ya makartia makuko wende kule uwanja tu ilete hapa sasa. Unanijua kalie hapa ndio takujuia sasa hapa. Sawa, merci. Message nyingine ya mwisho kiongozi ndio atawapatia nayo. Na bashukuru sana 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 tena sana kwa kusikia message na mkafika na kujitoa juu ya nchi yetu. Asante, Mungu atubariki.
Uvira oye! Uvira oye! Sawa, asante. Tunasikia jinsi General ameweza kusema. Kwa hiyo na tumaini ya kwamba tumesikia, tumefuata kwa makini. Mwanajeshi anasema madogo lakini ni makubwa. Ni kusema nini? Naweza kusema ya kwamba kwa lugha ya mama wanasema hivi: umukozi aliwandanda, umukolero aliwabiki, umukozi aliwabiki, umukolero
Wamarega.
Sasa hii vita ambayo tutakwenda kupigana ni vita vitakatifu. Juu ya nini? Sisi Wakongomani hatujawahi kwenda kuvamia nchi jirani, wala hakuna vijana wetu ambao wamekwisha kwenda kuua raia wa nchi jirani. Sasa tunaelewa sisi tangu 1996 yapata sasa tuko na miaka 30 tuko ndani ya vita.
Na vita kutoka wapi? Rwanda na Uganda. Sasa wale vijana ambao wanataka kupiga vita, wao si vijana, hawana damu sawa yetu. Ndio maana tusiogope. Mungu anatembeaka nyuma ya mtu mwenye uko na haki, na sisi Wakongomani tuko na haki. Sasa Uvira italeta historia ya Kongo mzima. Tuko pamoja. Kwa hiyo tunahitaji raia mtatoa michango kusaidia hawa watoto. Sasa tutawatia hapa kwa milima, sababu tunapaswa kujaza hii milima yote, vijana wachunge mji. Ndio jinsi Joshua alifanya, ndio jinsi Daudi alifanya, ndio jinsi Gideon alifanya, Caleb alifanya, Yeremia alifanya. Alikusanya vijana akawaweka kwenye milima kwa sababu ya kuchunga familia zao. Familia zao walikuwa wanafanya michango kuwapelekea chakula, lakini tukikukamata huko naenda naomba franga en désordre, hauko mzalendo, haujulikani, huko naenda unaomba franga, sasa wewe unafanya biashara. Kwa hiyo tutawaomba, kutakuwa utaratibu ambao utatolewa na General Makanaki Kasimbira John Kadandari ambao watakaoleta ili kwamba tuwasaidie chakula wakati watakuwa nafasi kwa kama tutaenda hivi, tukiwapeleka sehemu ya hivi, mjue ya kwamba chakula itatoka kwetu ili kuzuia maadui kule wasije kutuangamiza huku. Tuko pamoja, mtawasaidia. Hano nasema mlugha ya mama hano tezile ile mazige mulambo tunakia kumwanga mai ya kumulima. Sababu juu ya nini? Watoto wako déterminés, na wewe ukisema kama utakimbia uweze kukimbia kama havianza, lakini likianza Burundi tatia mpaka kule, hautaenda ya kutumba takurudisha mpaka vale silaha upiganie nchi. Wazee, wakina wa mama na watoto ndio tutaacha tu, lakini wewe kijana lazima ujitoe upiganie nchi yako. Kwa hiyo tunakuomba tafadhali sana ujue kwamba inabidi tupiganie nchi. Hapa tuko na General Makanaki ameitisha wajenero wengine wote wako hapa Uvira kwa kupata mitindo namna gani itakuwa, sababu adui iko kasi, Goma imetembea na bientôt hatujui adui iko napanga nini Bukavu. Ndio maana wajenero wote, watu wote wako hapa. General Makanaki mshamuona, General Kashimba yuko hapa, General Ilunga Rusesema yuko hapa, General Rene Itonga yuko hapa, na wengine wa general ambao hatuwaona na wanatusikia, ni lazima wajiorodheshe ili wajulikane, serikali inaweza kuwadote kupitia sauti yake Makanaki Kasimbira John Kadanda. Kwa hiyo hapa kuko porte-parole au president ya mouvement ya General Ilunga akaribia hapa, karibu.
Uvira jambo. Jambo tena vijana. Mimi niko na message ni moja tu. Kwanza nawashukuru kwa kuyasikiliza neno la General Makanaki Kasimbira. Mungu awabariki vijana. Katika milima ya Uvira, hiyo ndio system tulikamataka. Je, ukifika kule kwetu huru, tunaanzia kumtoto wa miaka 18, wote wana silaha. Hakuna civilian ambaye hana silaha, sio kitu ya kuficha. Kinachobaki wa vijana ni kusensibilize mwende yule ya mzee Generale Makanaki, si wote tuko pamoja na ni salama neno moja. Kwanza unaona mipaka iko pale, Mko mnaingia vitu ya Mungu. Tusiwe kukuwa na control ya hivi magari yenyewe vitu vinapita pita huko. Sisi tuna mambo ya Mungu.
Ndio sawa. Na tumaini ya kwamba tunakuongea muda ili wamama wakaenda kutafutia watoto. Tunamkaribisha General Makanaki kusema neno ya mwisho na tunaenda. Yesu kutakuwa ulizo. Tutaulizo. Lakini hatuko mdogo hapa.
Ulizo mtaenda tu kupambana bila adui.
Anasema ulizo ni kwenda mvita. Uingie ndani ya jeshi kwenda kupigana na adui.
Mimi siko mfanya siasa. Tuko wafanya siasa kule wanajijua na mafrase yao. Mimi frase yangu ni vita tu. Neno ndio nilitaka sema ya mwisho, sio wote tunaingia kama kanisa. Hata shetani naye anaingia. Neno napenda kusema hawezi kusaidia kama ufanye kazi. Usiwatumie baba amesaidia, kusaidia na utumiki. Wewe tumika, Mungu atakusaidia kwa ile kazi uko nafanya. Na sisi tufanye kazi, Mungu atatusaidia kwa kazi tuko tunapigania nchi. Mungu ataenda kutusaidia kwa nini? Aba watu wanapigania nchi vita ifika basumbuke. Hata sasa na mimi niwapatie renfort. Renfort yetu ni nani? Ni Mungu. Tuombe Mungu atupe nguvu ya kushinda. Awe mbele na si nyuma na malaika nyuma zetu. Asante. Sawa, ndio vile napunguzia pale. Mungu awabariki na kuraje sana. Asante.
Sawa, tulianza na maombi, tukamaliza na maombi.